Siku aliyotoweka Frank Oduor, mamake hakuwa nyumbani, ila aliporudi nyumbani, wanao wawili waliosalia walimpa taarifa za kuondoka kwa kaka yao.
Hiyo siku hatukuanza search, tuka hope maybe kesho yake asubuhi. Kufika kesho yake tunaona inaendelea, tukasema hapana, hii ni serious. Nikaenda shule Central, anasoma Central Primary. Kwenda huko hawako, shule zimefungwa. Nikapigia class teacher. Class teacher akaniambia acha atafute contact ya rafiki yake. Sasa kijana rafiki yake anaishi nini, anaishi huko Munyaka.
Mamake alimtafuta maeneo tofauti na hata alipiga ripoti katika kituo cha polisi Kapsoya. Mama anasema Frank ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi ya Central Uasin Gishu sio mzungumzaji sana, hana marafiki wengi na wala hana historia yoyote ya matatizo ya kiakili.
Ni mtoto introvert, sio wa kuongea. Ukimuuliza kitu ndio anajibu, na si mgonjwa in any way. Ako tu sawa.
Juhudi za kumsaka kutoka mtaa mmoja hadi mwingine zimeambulia pakavu. Biblia hii imebaki tumaini kubwa kwa mama huyu ambaye amekuwa akiomba mwanawe arudi akiwa salama. Likizo ndefu iliyochangiwa na janga la korona imekuwa changamoto kwa wazazi na watoto, huku visa vya wanafunzi kupotea vikikithiri.
Tumeweka tu social media, police station, tumeenda, tumetafuta mpaka hospitali. Tumeenda referral district. Tumetafuta kila mahali mtoto anaweza kuwa, tumeenda mpaka children's home. Tumeenda juvenile Kapsoya, tumeenda Testimony. Jana tulikuwa tunaenda ile ya Kitale.
Familia haijakata tamaa ya kumtafuta Frank Oduor mwenye umri wa miaka 15 na inatumaini ipo siku atarejea nyumbani.
Tumemtafuta, hakuna mafanikio. Sasa ndio tunaomba tu mwenye anaweza kuwa amemuona atusaidie kutujulisha mahali yupo, na kama ameona atuona arudi nyumbani.
Timothy Simwe, runinga ya K24, Uasin Gishu.